This is Truth Meter.
Kenya is a nation with budding talent, and one not to be forgotten is the ability to aptly describe a scene or event. Nobody does it like we do.
Uchaguzi tunasikia mambo yote inalipuka. Sana nimeshukuru sana kwa sababu serikali inafanya kazi. Ai! Hata mstuko by the way, hata mimi nasikia kukojoa. Alafu nikasikia aje kuna bomu iko mahali fulani. Nikafuata hiyo gari hivyo. Kufuata hiyo gari hivi, mimi nikakuja hapa hivi. By the way, mimi niliona hiyo bomb ama hiyo kitu imeripuka hivi, mimi sijui ni nini. Ilikuwa imekaa aje, imehanga aje, imehanga hivi. Lakini hapa hivi kuna wai iko close. Umenielewa?
Hai, 2010 hakukuwa na milima, alikuwa milima kidogo, lakini ya leo ilikuwa kubwa.
Wakati yenye tulikuwa ndege tulitembea tembea, kunyorosa misuli, kuketi chini, kuamuka, kila kitu ilikuwa sawa. Ndo sasa tumeshuka ndege tukiwa sawa.
You know, the course today I see this are different. The last in 2010 it was snow snowing, it was only cold, but now it's snowing.
Mtunga pali yuko eh? Kama walisample 22 constituency eh? Wakapata discrepancy donge. Apar donge. Sa 290 constituency wange sample yote wangepata ngapi? To video kama ni Kethi Kilonzo tangone maka chiet. Eh?
That's why everybody wants to be Kenyan and even speak our dialect and adopt our accent.
Asante sana Mike Okinyi, or as they say here in Poland, Dziękuję. It's day 3 for Team Kenya, even with just a couple of hours to the World Cross Country Championships. And today their training began at 10 a.m. at the Bydgoszcz Stadium. Wazee, si nimeshtuka.
Poa, habari yako?
Nzuri sana.
Habari ya leo?
Leo
Habari ya kazi?
Wazee, si nimeshtuka.
It's a matter of expression. Now, a crop of leaders have this week been very expressive, trying to get more money out of the public coffers for various reasons.
Our honorable member had stated to take care of our basic essential needs. In this in mind, we have it that within the parameters of our stable house, our honorable member would probably need to have a house, a decent house, that would not go for anything less than that 30,000.
At the end of the day, we end up with nothing. And for us to deliver a proper service, we also need to be taken care of.
5 years. And even it is not 5 years, it's less than 5 years because it takes time to get a house. That money, the repayment is even more than the net salary that MPs are going to get.
And guess why? They have a loan of 7 million and 20 million to be serviced at the rate of 3%. But oh, that is so hard to pay back. And their needs, of course, are so urgent and pressing.
And looking at the matter at hand, this money is not even going to enable us move from point one to point B. It's not even going to enable us serve our very own people.
Walikuwa nakaa maisha safi, lakini sasa wako hapa. Itakuwa vigumu sana mtu huyu kusaidia ule raia pale awe na maisha mema, ili hali yeye maisha yake iko mbovu, ameshindwa kulipa hata nyumba yake.
I wonder what outgoing President Mwai Kibaki would say. But as usual, let's make it a little interesting.
Ile kake kiko ku mame mimomu hapo.
Hawa watu mbaya sana. Wanakula zaidi. Wanakula zaidi. Those people should go home, my friend. Wanakula zaidi. Those people should go home.
Yani kwa lugha nyingine ya kipwani ile kake kiko ku mame mimomu hapo. Mimi najua wa form 4 zande 3 zande 4. Ile kake kiko ku mame mimomu hapa ndio wako hapa. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni upuzi, waende nyumbani. Hiyo ni upuzi, waende nyumbani. Yani kwa lugha nyingine ya kipwani ile kake kiko ku mame mimomu hapo.
Oh, it's finally time for President Kibaki to bid the presidency farewell. Come Tuesday, there will be a new man at the helm of power.
So many people are fond of reminding me that I am soon going to retire. And I want to tell them I have not forgotten.
Ningetaka Kibaki ubaki.
Na hakuna haja ya kuzungumza ati ukaseme mimi nakupenda sana Mwai Kibaki, nataka ukae pale milele. Why bure.
Kenyans, do I go and touch Kibaki?
Si sawa tu.
Lakini hata kama Kibaki hutabaki, wale watakaobaki baada ya Kibaki, ningetaka muwe kama Kibaki.
Unadanganya nani?
Kenyans, do I go and kiss Kibaki?
Haki ya Mungu.
Jamaneni.
Tuendelee style hiyo hiyo ili halo halo, wacha tu yeye hapo hapo. Sina haja, we wacha hii kitu imeanguka hapo, si goja ilale. Anataka kutolea vumbi sasa, afanye nini? Anyway, next time he'll come and he'll be dressed up properly. He just leaves it at home. I mean, that's not proper. He should be able to come up into this kind of place looking like that. Sije ukawa mtu wa kubadilika badilika leo na kesho kutwa kutwa ingine.
Unajipiga akili konde kidogo kuuliza Kalonzo atasimama ama hatasimama.
Watu hawatakuambia, watawasema wakati wewe huko huko. Wewe hauko huko huko, husikii huko huko na marafiki yako, mkikutana na wao hawasemi yako wakati wewe iko pale, manake wanakujua.
Ukiniangalia mimi ni mtu naweza kukaa tu kwa fence, sijui mbele wala nyuma.
Hata ukiwa unataka huyu mtu akusaidie, au pengine mtu ana pesa nyingi anatoa, na wakati huu ndio wakati wa kutoa pesa yote. It is true. I mean,
Even with inflation dropping, sir, still there is a need for money in people's pockets.
Hata ikiwa wewe unataka hiyo pesa, wewe kubali tu, persuade him.
We are not going to be ashamed to fight for our rights.
I don't want you to follow the foolish line, which I don't want to comment on the fellows who spoke about that place the other day, huko Europe, in the parliament.
But in the recent weeks, Kibaki has also been on a roll, as it were, still speaking his mind.
And I say to seize, well, I don't say, let me not say to seize the disputes which I have heard so much, but anyway, let me not go into that one. I don't want to get into that one for the reason I would have to say it is total nonsense. Really, strictly speaking, the government we want is effective government. I looking forward to being back on golf course because for the last 2 months, 2, 12, 10, 12, about 10 years, we have been off and we have clubs heaping up there. So if anybody wants to go back to golf and you need clubs, come to me, because I have a lot of clubs which have been given to me by people who thought I would have a chance to play. But then I did not use them. And I did not have the courage to give them to anybody or to sell them.
And the people of Mweiga are ready to welcome Kibaki home.
So akija hapa nitakuwa kwanza kumkaribisha. Karibu mzee, pata moja. Kama ni kaglasi waini mzee, siku hizi kamati pombe, pata kaglasi waini. Utafurahia.
Othaya kuna mambo mingi, kama ni soko iko sawa. Akitaka kununua kitu kama ndoma ziko, ametengeneza soko ikakuwa sawa, biashara ya magari iko sawa, pikipiki. Kwa hivyo akikosa maybe kutoka nyumbani kwake atalipa fije aingie hapa Othaya. Kama ni kupanda ni tatumia tu pikipiki. Tena gari ziko.
Mi nasema akikuja kama customer, namwambia welcome, na mimi kuna nyama ready, nachoma na take away, nakuwaga naye. Yes. Akulia hata akitaka kukulia hapa, akitaka kukulia hapa atakulia tu, kwa sababu hii ni hoteli yao ya customer, kila mtu anakuja. Yeah. Asante.
As we transition into a new government, let us focus on servant leadership and deviate from trends that make people question whether we are in leadership for selfish gain or for service to the people. And as Kenyans, let's do our part and maintain peace and live in democracy where we accept and respect others and build a better Kenya for all. Otherwise, Kibaki may just return to tell us,
Ile kake kiko ku mame mimomu hapa.
Hawa watu mbaya sana, wanakula wanakula zaidi, wanakula zaidi. Those people should go home, my friend. Wanakula zaidi. Those people should go home.
Yani kwa lugha nyingine ya Kipwani, Ile kake kiko ku mame mimomu hapa. Mimi najua wa form 4 standard 3 standard 4. Ile kake kiko ku mame mimomu hapa ndio wako hapa. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni upuzi, waende nyumbani. Hiyo ni upuzi, waende nyumbani. Yani kwa lugha nyingine ya Kipwani, Ile kake kiko ku mame mimomu hapa.
Enough said. Willis Raburu, Truth Meter.
This is Truth Meter.